Mheshimiwa Tito Kitalika. Kuna kipindi nilipeleka kule nikiwa na hofu pengine yanaweza kupotea ama vipi. Lakini chama kilitoa msimamo, ndugu wanahabari, kama mtakumbuka, kwamba sisi Chadema hatukubali mchakato mzima wa uchaguzi wa 2020 na matokeo yake. Ni nani angeweza kutii? Yaani una matokeo, nimeshinda kura 4226, alafu chama changu kinasema hatukubali uchaguzi na matokeo. Mimi sikuyakubali hadi matokeo yangu ambayo mimi nimeshinda. Na mimi ningekuwa na kesi nzuri kama ningeenda mahakamani. Lakini nilielewa jambo moja, mimi ningeamua kwenda mahakamani mwaka 2020, CCM huenda wangenipa ushindi, kwa sababu baadaye Rais Magufuli aligundua kuwa amekosea. Alihitaji asilimia 12.5 ya wabunge waunde kambi rasmi ya upinzani. Kwa hiyo obvious mimi ningeenda mahakamani, ndio maana baadaye akaja akafosi wakapatikana wale wanaitwa jina fulani baya, sitaki kulisema, mnalijua, wabunge 19 wale wamama wale. Sasa kama ningeenda mahakamani na kwa kuwa nilikuwa na matokeo na yalikuwa wazi, manake tungeenda wabunge wawili, angeenda Aida Khenani, ningeenda na mimi. Lakini mimi nazungumza tu maeneo ambayo mimi nimekuwa tested katika viwango ambavyo wewe ambaye unijui.
Unanitukana, kama wewe ndo ungekuwa mimi, wewe ungekisaliti chama vibaya sana. Umekaa tu hapo X unatukana watu ambao hujui commitment zao, sawa. Kwa hiyo mimi nilikitii chama na sikwenda mahakamani, japo chama kilikuja kikasaliti msimamo wake baadaye, kikaanza tena kuchukua ruzuku, sawa, ambayo imekuja kusitishwa hapa juzi na msajili kwa sababu ambazo wanazijua wao. Kwa hiyo nimeona ni muhimu kuyagusia hayo katika hotuba yangu. Ndugu wanahabari, na actually nimejaribu kuelezea track record yangu katika utiifu wangu na heshima yangu kwa chama changu Chadema. Ndugu wanahabari, si budi bali ni lazima sisi Chadema tukubali kubadilika. Hebu fikiria kwamba tukichukua dola itakuwaje wakatokea watu wakapinga ilani ya chama chetu ama sera zetu, watasalimika kweli? Tunadai sasa hivi reforms, tunadai naamini tupo kwenye no reforms no election, lakini tunaheshimu kwa kiasi gani pengine hata katiba ya chama chetu wenyewe na katiba ya nchi ambayo tupo nayo. Nakusudia kueleza nini? Nakusudia kueleza huu utamaduni mpya ambao nimeusema kwenye usuli wa hotuba yangu kwamba mnamo tarehe 3 Aprili 2025 katibu mkuu wa chama Mheshimiwa John Mnyika alituita tuliokuwa wagombea ubunge na watiania wagombea ubunge 2020 na wanaotiania 2025 tukazungumze na mwenyekiti wetu wa chama Mheshimiwa Tundu Lissu. Nyuma yake kidogo ndo likaibuka lile kundi la G55 ambalo awali na mimi niliadiwa kwenye kundi lile, lakini baadaye mimi nilijitoa na kundi lile walitoa maoni tofauti juu ya utekelezaji wa ajenda ya no reforms no election, lakini walishambuliwa sana, jambo ambalo ni kinyume na ibara ya 4 ibara ndogo ya kwanza fasili ya 4 ya katiba ya chama. Sisi katiba yetu ya chama kwenye hiyo ibara niloitaja, na hii ni sehemu ya madhumuni ya kuanzishwa Chadema, ni pamoja na kudumisha na kuendeleza demokrasia katika mfumo wa vyama vingi vya siasa kwenye ile ibara ya 3(1) niloitaja, lakini pia kujenga utamaduni wa demokrasia katika jamii kwa kutambua haki za wengi katika kufanya maamuzi na haki za wachache katika kusikilizwa. Chadema tumeenda mbali. Yaani kama sisi kama chama labda tuna wajumbe 1000, wajumbe 700 wakisema twende kwenye no reforms no election, wameshinda kwa sababu tunatambua haki za wengi katika kufanya maamuzi. Lakini tukaenda mbali tukasema hivi, Wale wajumbe wachache 300 ambao labda wao watasema hapana, tusiende kwenye no reform no election, kwa mujibu wa ibara ya 4 ibara ndogo ya kwanza fasili ya 4 ya katiba ya chama inasema tutawapa mambo matatu. Hawa 700 watapewa jambo moja tu, kwamba uamuzi wao ndio utakuwa msimamo wa chama, kwamba ndio tutakwenda nao kwa sababu wao ni wengi. Chama kitafanya uamuzi kwa sababu wao ni wengi. Lakini wale wachache watasikilizwa kwamba hawa wanaokataa wanakataa kwa hoja zipi? Yaani chama kitazitazama zile hoja. Jambo la pili, wataheshimiwa, hawatadhalilishwa kuitwa majina mabaya, majina ya kihuni. Na jambo la tatu, watalindwa. Huo ndio msingi ambao upo kwenye katiba
ya chama. Na nitakukumbusheni jambo ndugu wanahabari. Mwezi Mei mwaka 2022 Baraza Kuu la chama liliketi Mlimani City, Dar es Salaam. Pamoja na mambo mengine, Baraza Kuu liliazimia chama kiende
kwenye maridhiano, na Baraza Kuu likamtuma mwenyekiti Mheshimiwa Mbowe na delegation yake ambayo alikwenda na watu wengine wanne, akiwemo Katibu Mkuu Mnyika, akiwemo Mheshimiwa Heche, akiwemo Jeremia Mtobesya pamoja na Zeudi, kwamba watawakilisha delegation ya Chadema. Na upande wa CCM Mzee Kinana na wengine wakiwa wamepata baraka za Baraza Kuu na wakiwa wanaendelea na vikao vya maridhiano, aliibuka aliyekuwa makamu mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Tundu Lissu akawa anapinga, and that is Chadema. Sisi Chadema sio chama cha makondoo. Sisi sio kama CCM watu wazidumu fikra za mwenyekiti. Sisi Chadema ukija na jambo watu wanakuuliza kwa nini
na wanakuhoji wanavyotaka. Kwa hiyo haikuwa shida wakati wa mwenyekiti wa Mzee Mbowe, makamu mwenyekiti wake alipingana tena na azimio la Baraza Kuu la chama ambao pia ndio mamlaka yake ya nidhamu kwa mujibu wa katiba ya chama, lakini haikuwa nongwa wala hapakuwa na shida na ilikuwa ni sawa kwa sababu ndio chama chetu kilivyo. Lakini baadaye walipokuja kutokea hawa G55, baada sasa ya yeye aliyekuwa makamu kuwa mwenyekiti, wakawa na namna tofauti ya utekelezaji wa no reforms no election lilio fasili ya 4. Nifanye majumuisho alafu niende kwenye hitimisho. Tabia hii ya kushambulia watu kwenye chama kama ambavyo anashambuliwa muasisi Mheshimiwa Mbowe, zamani ilikuwepo nje, tukishambulia watu wa nje ya chama. Kama mtakumbuka kwenye saga ya Richmond ambayo baadaye iliyotokana na mgogoro, ilitokana na ukame. Nchi yetu ilikumbwa na ukame mwishoni mwa mwaka 2006 kwenda 2007, na umeme kwa sehemu kubwa ulikuwa unazalishwa kwa maji. Kwa hiyo ikapelekea uhaba wa umeme na ikaletwa hiyo kampuni ya Richmond. Ulitokea ugomvi ndani ya CCM, ugomvi ambao ulikuwa ni wa watu walikuwa wanaunda kundi la wanamtandao ambao walimuingiza Rais Kikwete madarakani, kundi ambalo lilianzishwa mwaka 98 kwa baadhi ya sosi. Wale walikuwa wanagombana kwa mambo yao ya ndani ya CCM, lakini Chadema tuliingilia ile vita na tukamshambulia sana Lowassa. Lowassa ambaye baadaye alikuja kuwa mgombea wetu miaka 7 baadaye alipojiuzuru waziri mkuu Februari, akaja kuwa mgombea wetu. Lakini kama Chadema tungekuwa na ustahimilivu au uelewa na tusingejihusisha pengine na ugomvi wa watu ambao hatuujui, tungechukua position yetu Huenda ule ugomvi wa CCM ungesaidia kuandika historia ya mageuzi 2010, kwa maana sisi tungeweza kumpata Lowassa 2010 na sio kama tulivyokuja kuchelewa kumpata 2015. Lowassa ambaye alitupa mafanikio makubwa, tukashinda majiji manne tukawa tunayaongoza pamoja na viti vya ubunge. Naomba nihitimishe ushauri wangu kwa chama na wanachama kwa ujumla. Nitataja mambo matano. Nafikiri version niliyoifungua inaonesha hoja nne, kwa hiyo ya tano nitaitoa tu kichwani. Jambo la kwanza, mimi nashauri sisi kama wanachama wa Chadema tujifunze kuheshimiana, kupendana, lakini zaidi kuweka akiba ya maneno. Leo mwenyekiti wetu Mheshimiwa Tundu Lissu yupo gerezani. Kwa nini nasema tuweke akiba ya maneno? Mheshimiwa Lissu, na ukitazama kinachotokea CCM sasa hivi, upo uwezekano mkubwa sana mashambulizi ambayo tunamshambulia Mheshimiwa Mbowe leo kwa kuonekana yupo na Rais Samia, tukaja tukakosa cha kusema baadaye mwenyekiti wetu Lissu atakapokuja tena kuonekana yupo na Rais Samia huyo huyo ambaye leo tunamshambulia Mbowe kwa kuonekana naye. Kwa hiyo tuweke akiba ya maneno, tusiseme tukamaliza. Ukiangalia siasa inavyokwenda na ukimwangalia Tundu Lissu na Rais Samia, ni watu ambao kuna namna yao ambayo huwa wanaelewana. Kama hiyo ya tarehe 28 Novemba 2017, kama mtakumbuka, Rais Samia akiwa makamu wa rais alienda Nairobi kumuona, na yeye huwa anapenda kumuita mdogo wake. Kwa hiyo tuweke akiba, tusije tukapata surprise huko mbele alafu tukashindwa kumtetea mwenyekiti wetu, na kati mwenyekiti wetu atakuwa yuko sahihi, kwa sababu kazi ya siasa ni kazi ya kuzungumza. Kwa maana hata tukifanya mapambano, mwisho wa siku tutarudi kwenye meza. Februari 2022 akakutana naye tena Ubelgiji, mwenyekiti wetu wa sasa hivi alikutana tena na Rais Samia, wakazungumza tena mambo yao. Na kama mtakumbuka, Agasti 25 Rais Samia akiwa Kizimkazi mwaka jana alitoa jina kama la utani akimtania yule simba ambaye aliuliza akaambiwa hana jina, akasema basi anampa jina yule simba aitwe Tundu Lissu. Kwa hiyo unaweza ukaona historia yao inaonyesha ni watu ambao kuna namna fulani huenda wamepishana tu leo kwa sababu fulani, lakini kesho huenda hawa watu wakakaa mezani na pengine hata huyu Lissu akaja kuwa ni rais wa awamu ya saba. Ukiangalia kinachotokea CCM ambacho kuna siku naweza nikaja nikakieleza kinachotokea CCM sasa hivi kinaamua mambo mengi sana kwenye serikali ya awamu ya saba, na huyu mama anaweza akafanya mambo tukaja tukashangaa sana miaka michache ijayo hapo mbele ya safari. Kwa hiyo tuweke akiba ya maneno, tusiseme sana tukamaliza. Jambo la pili, ushauri wangu kwa chama na washauri viongozi wa chama waongeze jitihada za kurejesha utamaduni wetu wa zamani, ambapo ulikuwa ukimgusa mwanachadema mmoja basi umeigusa Chadema yote, na wote sisi tunaungana tunakushughulikia, na sio utamaduni wa sasa hivi wa kushambuliana sisi kwa sisi. Kwa maana tabia hii sasa ikemewe, na tuwe ni watu ambao tuna behave kama kweli tunaotokana na chama cha demokrasia. Yaani jina la chama chetu, matendo yetu ya reflect jina la chama chetu. Ushauri wangu wa tatu, chama kiweze kutengeneza mifumo ya mawasiliano na washirika wake. Nitafafanua kidogo. Chadema tumekuwa tunaungwa mkono na washirika wengi ambao kwa kweli ni washirika muhimu katika kupigania ajenda za chama. Wengine, nikisema washirika ni watu ambao sio wanachama wetu, lakini chama sasa kijenge namna nzuri, kwa sababu damage kubwa inatokana ambayo imebadilisha utamaduni wetu kama nilivyoeleza kwenye hotuba hii, imesababishwa au kuchangiwa sana na washirika zaidi kuchochea migogoro ambayo imetufikisha hapa ambapo sasa hatuko tena pamoja, hatusikilizani wala hatuheshimiani. Jambo la nne, tunaweza tukaja mbele ya safari tukamuhitaji Mheshimiwa Freeman Mbowe. Kwa hili linafanana kidogo na lile la kwanza kwamba ni vema sana kuweka akiba ya maneno, kama nilivyoeleza jambo la Lowassa kilichotokea 2008 na mambo ambayo sisi tulifanya na namna tulivyomshambulia Lowassa, alafu baadaye Lowassa akaja kutuunganisha kupitia Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa, na akawa mgombea wetu na tukapata mafanikio makubwa kuliko kipindi chochote. Kwa hiyo hivyo hivyo ninashauri kwamba kwa chama na wanachama tuwe na staha. Inawezekana chochote kikatokea, aidha Mheshimiwa Mbowe anaweza akaendelea kukaa kimya, basi tumstai kama ataendelea kukaa kimya, au kuna siku ataamua kusema, basi tumlindie heshima yake, au inaweza ikatokea akaamua kutumia haki yake ya kikatiba ya ibara ya 20 ibara ndogo ya kwanza, akatuacha akaenda kwingine akajiunga na watu wengine. Sisi Chadema tujifunze tulikotoka na tuweke heshima, heshima ambayo inaweza ikatusaidia huko mbele ya safari, kutokana na jambo la kwanza nililolieleza ya vita ambavyo vinaendelea CCM. Jambo la mwisho, ndugu wanahabari, hata katika familia ukija pale Chadema, watu wengi ambao wamefanikiwa kisiasa Chadema, ni ngumu sana kuandika historia ya mafanikio yao bila ya kulitaja jina la mwenyekiti Mbowe. Ni ngumu sana. Kwa hiyo kwa sisi Waislamu, Mungu anasema kwenye Korani, kwenye kila kitu amejalia sababu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbowe amekuwa ni isbabu ya wao kupata mafanikio yao ya kisiasa. Kwa hiyo amefanyika kama baba, kama mlezi. Baba kwenye familia akiwa hata ni mlevi, huwa hatumvunjii heshima baada ya kugundua huyu baba ni mlevi. Au baba ikitokea huko mbele ya safari pengine kapata hata mchepuko, huwa sisi watoto hatumvui ubaba kwa sababu ametengeneza nyumba ndogo whatever, lakini ile heshima yake kama watoto tutaendelea kuilinda kama baba yetu. Kwa hiyo nilikuwa nataka kutoa mwito huo wa kuendelea kuheshimiana, na baada ya kusema hayo, ndugu wanahabari, hotuba yangu imefika tamati, na niruhusu sasa kama kuna maswali muweze kuuliza. Asanteni sana. Ehe, hiyo ni chombo gani? Jambo TV. Sawa, karibu.